Tayari? Tumia snap, weka snap. Ukiwa tayari niambia. Mimi filter weka ya kanyau. Nini jamani wakina Jaki mnakatisha katisha watu tuko kula. Ai, jamani viharufu hivi. Da Farida, taarifa zako zimeenea, umechafua hali ya hewa. Kwamba wanasema ulienda kukata utumbo. Hey. Kwa hiyo wewe unavyoniona unaona nimekata utumbo. Liu. Huyo aibu, ningekata utumbo ningekuwa nakula skonzi. Ya. Liu, ningekula skonzi hivi hivi. Waliokata utumbo wanaweza kula skonzi na chai ya maziwa. Si ungeniona saizi nalamba tu ubuyu. Huyo liu. Aibu. Una pointi, umekata utumbo mwenyewe. Nikate utumbo kwa shida gani mimi? Kwa shida gani nikate utumbo? Ovyo, mtu mzima ovyo kabisa, mkubwa akili una. Hebu ngoja kwanza niongee na wana. Jamani Shalom. Kwanza niwashukuru sana na niwape pole kwa taharuki. Nimeona message zenu, jumbe zenu fupi. Wengi mnasema nimeweka nyashi. Hebu angalieni, where is nyashi? Iko wapi? Iko wapi? Kwa hiyo hayo ni maneno tu. Nitalitolea ufafanuzi kwa sababu pia nimeona watu wa kanisani walikuja kuniona, walijua kweli nimefanya hicho kitendo. Mimi niseme tu hivi kwamba sikufanya chochote isipokuwa nilienda kufanya diagnosis kwa sababu nataka kuwekeza, kwa hiyo nilikuwa naangalia afya yangu kwa ujumla. Lakini niseme mimi ni mzima, sijakata utumbo kama anavyosema huyu mjinga. Utumbo na skonzi vinaendana, ningekata utumbo. Da Farida, lakini utumbo sasa kwa nini ulilazwa? Sikulazwa, nilikuwa nafanya diagnosis.